Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi siku ya leo tumepata bahati ya kuweza kukutana na RTO wa mkoa wa Tanga. Nini ambacho anatamani kuweza kutushirikisha hapa na ana wito gani kwa madereva hasa kuweza kuzingatia usalama wa barabarani? Heshima yako kiongozi.
Anaitwa mrakibu wa polisi Leopold Nazarius Fungu ambaye ni mkuu wa polisi usalama barabarani mkoa huu. Nitoe wito kwa madereva. Kwanza kabisa tuna hii slogan inayosema dereva tii sheria bila shuruti. Hilo ni kitu, jambo hilo ni la muhimu sana. Kwa hivyo nipende kusema tu kwamba tunapoingia mikataba na abiria kuwasafirisha kutoka pointi moja kwenda point B, tuhakikishe usalama wao. Tutahakikisha usalama wao namna gani? Kwanza kabisa tuheshimu alama za barabarani. Alama za barabarani na michoro ipo mingi sana. Kuna vivuko vya waenda kwa miguu, kuna sehemu zinaonyesha nenda kwa mwendo labda pengine kilomita 50 kwa saa. Sasa dereva akitii alama na michoro hiyo, hakika atafika salama kule andako. Mi huwa mara nyingi nasema kwamba alama hizo na michoro hiyo inatukumbusha kwa upande wa Wakristo huwa ni kama zile amri 10 za Mungu. Ukizishika lile maanake kwamba utafika salama mbinguni, lakini ukicheza cheza ufiki. Lakini kwa upande wa wenzetu Waislamu nguzo 5. Kwa hivyo ufananishe michoro na alama kama vitu kama hivyo, ili binadamu msafiri anapotoka point A kwenda B awe amefika salama. Lakini si hilo tu, madereva, ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya kuovertake vibaya bila kuchukua tahadhari, kwenye miinuko, kwenye kona kali. Na hiyo si tu kwa magari, hata kwa pikipiki. Wana bodaboda wengi wamefariki kwa sababu hiyo pia. Wana overtake bila kuchukua tahadhari. Hawafati traffic lights. Hawazingatii kabisa. Kwa hivyo hawajali maisha yao.
Mkoa wa Tanga hasa katika swala zima la ajali kidogo naona imepungua na Tanzania kwa ujumla. Mlifanikiwa vipi?
Kwa kweli tumejipanga. Kila wilaya tumeweka highway patrol, yani doria ya barabara kuu, kudhibiti mwendo mkali, kudhibiti madereva ambao wanakiuka, wana overtake sehemu ambazo zimekatazwa. Tunatoa elimu pia kwa abiria kuweza kutushirikisha, nani, kutoa taarifa mara wanapomwona dereva anafanya makosa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwamba madereva waendelee kutupa support. Kama nilivyosema kwamba RSA hao ni mabalozi wetu wa usalama barabarani. Kweli tumeendelea kushirikiana nao kila siku. Dereva akifanya kosa fulani, basi tayari wanaturushia picha na kosa husika.
Vipaumbele vyako ni vipi hasa katika swala zima la kuweza kusimamia na kuweka mikakati zaidi kuzuia ajali hapa mkoa wa Tanga?
Mkoa wa Tanga, kipaumbele changu kabisa kwanza elimu. Na hiyo tumejipanga kwamba katika kikosi changu cha hapa kwa mkoa huu nimeunda timu ya uelimishaji abiria na madereva kwenye stand, lakini pia hata bodaboda kwenye vilinge vyao tunakwenda tunatoa elimu kuhusiana na elimu yote ya usalama barabarani, umuhimu wa kuvaa helmet, yani kofia ngumu, kutobeba mishkaki, kuheshimu alama za barabarani, na pia kutoshindana barabarani. Mara nyingi sana saa nyingine ajali zinatokea kwa madereva wengi sana kuweza kushindana barabarani kwa ajili ya kufukuzia abiria labda. Kwa hivyo vitu kama hivyo tukiwapa kwanza elimu, alafu baadaye tunachukua hatua dhidi ya madereva wale ambao tumewaelimisha lakini hawataki kufuata kuzingatia kile ambacho tumewaambia. Kwa hivyo wale ambao hawataki kuzingatia hayo, wanaposababisha ajali kwa uzembe, sio siri, kipaumbele changu kingine ni kuwafutia leseni. Kwa sababu ya
Kuna malalamiko kidogo kwa baadhi ya madereva, wanasema kidogo akipita pita huko basi maafisa wa barabarani wanawakaba ili watoe wakupatapata kijirushwa kidogo. Vipi, unazungumziaje hili? Au hujawahi kusikia?
hapana, hiyo sijapata malalamiko hiyo. Na moja ya jambo ambalo nimelisisitiza na kulikazia ni kutenda haki. Askari wetu amefundishwa Kwa mfano, tuna vipaumbele vyetu katika jeshi la polisi: utii, ujasiri, uadilifu na kutenda kwa haki. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hatendewi haki, mlango wangu uko pale kusikiliza malalamiko kama hayo. Lakini askari wapo fit, na ndio maana kwamba hatuendekezi rushwa na kwamba Tanga ipo salama.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Piga kazi kamanda.
Amina.
Asante mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi nilikuwa na Kamanda Fungo RTO mkoa wa Tanga. Basi yeye kwa nafasi yake tumesikia nini ambacho ametueleza na mikakati yake na vipaumbele vyake hasa katika kusimamia na kupunguza ajali mkoa wa Tanga. Langu jina ni Dominic Maro, asante.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.